Mimi nikifika katika nchi yoyote iliyoendelea, kwanza naangalia barabara, mifumo yao inavyofanya kazi, na duazo nasema lo, Hamadi.
Mm.
Na kwenda naangalia shule zao. Nilikwenda chuo kimoja wanaita cha UBC, University of British Columbia, pale pale Vancouver ama maeneo ya Vancouver si mbali. Naingia darasani naangalia mifumo yao, namna wanafunzi wanavyokaa, namna ambavyo kuna zile screen zao na vifaa vya kufundishia, na duaa sana.
Mm. Mm.
Nikikumbuka na vyuo vyetu ambavyo tumesoma, mnawekwa katika hall moja wanafunzi 300, 500, mtu mmoja anazungumza na kipaza sauti kule, wakati mwingine humsikii vizuri.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Alafu unakwenda unakuta mifumo imekaa vizuri, unashangaa, unasema lo, bado tuko kwenye ulimwengu wa mbali sana.
Mm.
Unaingia hivi katika maktaba zao, unatazama vitabu, huoni mwisho wake, unasema lo, au wenzetu wameenda namna gani? Unatembea katika maktaba, unakwenda katika zile wanaita laboratories, unaona, unaingia mule ndani unashangaa mambo ambayo unayaona, unasema lo, Hamad.
Mm.
Unapanda zile wanaita trams.
Mm.
Trams ni kama mwendo kasi, si mwendo kasi, zinatumia umeme zile.
Mm. Mm.
Ehe, alafu pia kuna treni. Nilikwenda Ujerumani, nikaingia katika treni, unazama chini, unakwenda kama vile unashuka kwenye ghorofa mbili chini, yani unashuka tena na unashuka tena, unakutana na treni zinazokwenda kasi, unashika kichwa unasema mama yangu we, lini sisi huku Dar es Salaam ama Tanzania tutakuwa na treni chini kwa chini?
Mm.
Kama tu maji yanatushinda yakiwa juu ya ardhi.
Mm.
Kuna mafuriko juu ya ardhi.
Mm.
Vipi unaweza ukatengeneza treni izame kule chini? Si maji yanatufuata kule chini namna gani?
Mm. Mm.
Unasema kwa hiyo ukianza kufikiria yale mambo, alafu unauliza, unaambiwa mfumo wa locomotive, ule mfumo wa treni kwa nchi kama Ujerumani umekuwepo tangu karne ya 15.
Mm.
Kwa hiyo tangu watu wa karne ya 15 wanachimba chini kwa chini kule, wanachimba chini kwa chini, wanaendesha mambo yao.
Mm.
Unaenda katika miji kama wanaita Montreal, chini kwa chini mambo yao.
Mm.
Kipindi kile cha baridi kali, baridi kali kweli kweli, hata ndani ya friji ni cha mtoto, unakuta watu wanaendesha shughuli zao chini kwa chini.
Mm. Mm.
Kule kule kuna hoteli, kule kule kuna migahawa, kule kule kuna, yani chini kwa chini, na mambo yanaendelea.
Mambo yanaisha huko huko eh.
Baridi hii ya juu hamuipati kama ambavyo mngetakiwa muipate.
Mm. Okay.
Mambo yanaendeshwa chini kwa, unasafiri chini kwa chini, unakwenda hotelini chini kwa chini.
Mm. Mm.
Unashangaa, unasema hii ni shule ya ajabu. Unabaki unaduaa, unapigwa na dafrao. Unajua kupigwa na dafrao, kupigwa na mshangao.
Mm. Dafrau. Mm.
Ni dafrao hiyo. Kwa hiyo mifumo yao inaduaza.
Mm.
Maendeleo ya vitu vya kushikika hii.
Mm.
Kama ingekuwa maendeleo ni ghorofa na barabara na magari na treni na madege makubwa makubwa, wale ndugu zetu wameendelea sana.
Mm. Mm.
Wameendelea sana mpaka unajiuliza maswali, unasema hivi sisi itatuchukua miaka mingapi kufika wapi pale ambapo wao wamefika?
Mm. Sio mchezo.
Hapo ni katika tu kuangalia eneo moja la maendeleo ya mifumo, maendeleo ya vitu vya kushikika, maendeleo pia ya elimu, mambo ya sayansi na teknolojia.
Mm. Mm.
Wakati niko Vancouver, kuna jengo moja pale limejengwa kama dunia unavyoiona, linaitwa World Science.
Mm.
Ni kituo ambacho ukiingia ndani unapata uzoefu wa mambo mengi yanayohusu sayansi mule ndani. Kwa hiyo utaona makundi makundi ya wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali ya nchi wanakuja, wanaingizwa katika lile eneo, wanatazama sayansi jinsi ambavyo inaonekana kwa uhalisia wake.
Okay. Mm.
Unafika pale unaduaa, unasema la haula.
Mm.
Mambo haya sisi tungekuwa nayo lini?
Mm. Mm.
Unaenda unakuta, alafu pia namna walivyoipanga mitaa yao ni ajabu akidi.
Mm.
Mitaa imepangwa imenyooka namna gani, kuna bustani karibu kila pahala.
Mm.
Unasema jo, nazungumza kitu gani?
Mm.
Kuna viwanja vya michezo karibu kila mtaa, mpaka sehemu ambapo mbwa wanacheza ipo. Mimi nilikwenda Marekani, kuna sehemu inaitwa wanaita West New York, nikakuta kuna kiwanja cha mbwa kucheza, wameweka mpaka na ile wanaita cisterns, zile kama chemichemi, unabofya hivi maji yanatoka ya kunyeshea mbwa.
Mm. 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 Mm.
Nimekuta pale. Sisi hatuna viwanja watoto wetu kucheza.
Hatujavitengeneza, lakini wenzetu wana viwanja mpaka vya mbwa kucheza. Unasema je, unazungumza kitu gani? Kwa hiyo unatoka pale katika yale mambo, ukifika katika mji wowote ulio mkubwa, jambo la kwanza unauliza nipelekeni sehemu za kustaajabisha.
Mm.
Ama we mwenyewe katika mtandao una Google tu pale unasema maeneo 10 mazuri ya kutembelea, labda katika jiji la Vancouver unaoneshwa, ama katika jiji la Toronto unaoneshwa.
Okay.
Kwa hiyo unakwenda kutembelea katika maeneo yale. Kwa hiyo ile inakuwa ni shule.
Mm.
Ndio maana nikaandika pia kitabu kimoja kinasema Travel with your soul and your eyes wide open. Maana kwamba safiri na roho yako na macho yako ukiwa umeyafungua. Ndio kitu mimi ninachokifanya.
Mm.
Mimi nikifika katika hizi nchi kubwa nilizozitembelea, kwanza naitembelea mitaa yake. Natembelea, nagusa kuta za mitaa yake. Nikimaliza pale nanusa hewa ya mitaa yake kwa makusudi kabisa.
Mm.
Nikitoka pale natembelea fukwe zake za bahari. Nikimaliza pale natembelea vyuo vikuu vyake. Nazurura katika barabara zake, napanda magari yake. Ili sasa nakuwa nimejipa jukumu la kitu gani naangalia, kitu gani kipo hapa nyumbani kwetu hakipo. Na kama ilikuwa tufanye tofauti, tufanye tofauti katika maeneo gani. Waswahili wanaweza kaa kule miaka 20, 30, lakini wasigundue siri ya urembo. Mimi nimegundua. Nimefika pale katika Vancouver, katika jiji la Vancouver, naangalia hivi jamii ya Wachina wanaishije ndani ya Canada. Kama ulikuwa ufahamu, nchi ya Canada ni nchi yenye mwingiliano mkubwa sana wa watu kutoka mataifa mbalimbali.
Okay.
Watu wanaoongoza pale kwanza ni Wahindi. Utashangaa kuna idadi kubwa sana ya Wahindi.
Ni wengi sana.
Wengi sana.
Mm.
Wahindi wanaongoza, wanakuja wanafuata watu wa mambo ya wa Filipino au wa Philippines, watu wa Indonesia, wa Nigeria pia wako wengi, wanakuja wa China pia wako wengi.
Yeah. Mm.
Kuna eneo nilifika nikadhani niko Punjabi, lakini si Punjabi, ni Canada.
Mm.
Kwa unakuta mtaa mzima huu ni Wahindi.
Wahindi tu.
Ikanishangaza, sema, hey, Wahindi wanatoka India wanakuja kuendeleza utamaduni wao hapa Canada.
Mm.
Ikanduaza sana. Vyakula vyao vya Kihindi vinapatikana pale, filamu zao za Kihindi zinapatikana pale. Kuna siku moja ilikuwa ya jioni, kuna sehemu moja wanaita Regent, wanaonesha filamu na wananchi wakaaji wa ule mtaa wanakuja kutazama filamu. Sasa unashangaa filamu inayochezwa pale ingawa ni Canada lakini ya Kihindi.
Mm.
Kwa hiyo unaona tamaduni yao ya Kihindi.
Yeah.
Na nikatoka pale nikatembelea sehemu moja inaitwa Jewish Community. Ni sehemu wanapokaa Wayahudi.
Okay.
Nikaona Wayahudi wanakaa hapa, halafu wana shule yao hapa. Maduka ya Wayahudi yako katika ule mtaa. Huduma za kiafya zipo katika ule mtaa, ni Wayahudi kwa Wayahudi. Wanafanya biashara Wayahudi kwa Wayahudi. Inaitwa Jewish Community, ni jamii Wayahudi.
Mm.
Nikatoka sehemu fulani nikaenda wanaita Western Vancouver, wanakaa jamii moja wanaitwa Wapersia. Wapersia wanatoka huku Syria huku.
Mm. Mm.
Wao wanakaa katika hizi zinaitwa gated community, machumba mazuri mazuri, watu kutoka utamaduni mmoja wanakaa Wapersia. Sasa nilipoona ile hali likanijia swali, nikasema ziko wapi jamii za Waswahili ambao wanakaa kwa pamoja hapa nchini Canada, hasa katika jimbo la British Columbia? Kwani niliona jamii hiyo ya Waswahili wanaokaa kwa pamoja sikuweza kuona kabisa.
Hakuna.
Sikuweza kuona kabisa. Na pia niweze kusema kulikuwa kuna jitihada, kuna vuguvugu za Watanzania. Ninazungumzia Watanzania kwa sababu ndiyo nyumbani.
Mm. Mm.
Kulikuwa tayari British Columbia, kulikuwa kuna vuguvugu la Waswahili kujitengenezea umoja wao unaitwa Umoja wa Tanzania British Columbia. Kwa hiyo ulikuwa bado haujauanzishwa, ingawa jitihada zilikuwa zimekwisha kufanywa. Basi kwa mapenzi ya Jalia, nilipofika pale wakanipa jukumu la kusimamia ule uchaguzi. Kwa hiyo mimi sikuchaguliwa, ila niliteuliwa.
Mm. Okay.
Wakaniteua niwe mwenyekiti wa uchaguzi kusimamia.
Kusimamia. Yeah.
Kwa hiyo nikaongoza zile zoezi zima la kupiga kura, hatimaye tukapata uongozi.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi ninavyozungumza tuna rais wa Tanzania haya diaspora wa pale British Columbia, tuna makamu wa rais na pia tuna katibu, tuna mweka hazina na afisa wa mahusiano.
Safi. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna uongozi sasa.
Okay.
Kwa hiyo Watanzania ambao wanaenda kufanya kazi ama ni British Columbia ama kusoma British Columbia, Ndio sasa tuna umoja wetu pale. Sasa nikawa nawaambia wale Watanzania wenzangu kwamba hapa ninyi mnajua kuna Indian community, kuna Chinese community, yani kuna jumuiya ya Wahindi, kuna jumuiya ya Wachina, kuna jumuiya ya watu kutoka Persia ama Uajemi.
Okay. Ya Wachina.
Sasa na sisi tujitahidi huko siku za awali, sijui ni lini, lakini tuweze kusema kwamba hii ni mitaa ya Waswahili. Tuwe tuna shule zetu pale, ikiwezekana na sisi tuwe tunafanya biashara zetu pale, tunanunua kutoka kwa Waswahili wenzetu. Hiyo imewezekana namna gani kwa wenzetu na sisi tushindwe?
Yeah.
Kwa hiyo nikawa naambia hiyo ndio fikra ambayo tunatakiwa tuwe nayo kwa miaka inayokuja. Kwa hiyo kiufupi, mimi ninaposafiri huko ninakwenda kwa sababu ya shughuli ninazozifanya za fikra tunduizi.
Ndio.
Ndio maana nasisitiza hata nawaambia wenzangu ambao wananisikiza ni kwamba ukinoa lubu, lubu ni akili. Namna fulani ukianza kuendesha maisha yako utaanza kuona kwamba milango ya fikra inaanza kukujia. Mimi nimeandika hichi kitabu cha Leadership and Mentorship. Tangu nimekiandika kitabu hiki nimeona pia matokeo makubwa sana, kwa sababu hata Marekani nilikwenda Umoja wa Mataifa pale UN, United Nations Headquarters.
Yeah.
Kwa hiyo pale nilipokwenda, nilikwenda kwa ajili walikuwa wana mkutano wa Agenda 2030 au wanaitwa agenda ile inaitwa 2030, na pale walikuwa wanazungumzia mustakabali wa maisha ya vijana wa ulimwengu mzima.
Yeah.
Kwa pale nikakutana na watu wanatoka maeneo mbalimbali, mabara mbalimbali, kutoka Marekani, kutoka Uingereza, kutoka Uchina na maeneo mengine kadha wa kadha.
Okay.
Kwa hiyo unapata nafasi ya kuona nimekutana na vijana hawa kutoka pande mbalimbali za dunia. Mimi nina lipi la kusema? Wanapozungumzia amani katika muktadha wa Kiafrika, amani ni nini? Wanapozungumzia maendeleo katika muktadha wa Kiafrika, maendeleo ni nini? Napata nafasi ya kuweka zile hoja zangu pale.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu viwili nafanya naposafiri, ndio maana nasema ulumbi na diplomasia. Kwa hiyo ni kila sehemu nakwenda, kwanza natafuta pia Watanzania.
Ulumbi ni nini?
Ulumbi ni uhodari wa kuzungumza lugha kwa ufasaha.
Uhodari. Okay, sawa.
Au kwa Kiingereza wanasema eloquence.
Okay.
Kwa diplomasia huwa na tabia ya kutembelea balozi. Nilikuwa pale Marekani, nikaenda ubalozi mdogo wa uwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa. Unapatikana pale pale New York City, maeneo pale.
Okay.
Tembelea paka pale ofisi zetu pale, nikaonana na wale wafanyakazi wa Tanzania pale, nikapata kuelimishwa na kuelezwa mambo mengi sana tangu kuasisiwa kwake kwa ule ubalozi mdogo wanaita. Maana ubalozi mkubwa wa Tanzania Marekani uko sehemu moja inaitwa Washington DC. Kwa naelewa, na nilipokwenda Ujerumani nilitembelea ubalozi wa Tanzania Ujerumani, na wakati yule balozi wetu alikuwa anaitwa Dr. Abdalla Pos. Naona bwana, nikakutana naye pale tukazungumza mambo mengi sana kuhusiana na pia na Kiswahili na namna ambavyo tunaweza tukasaidia jamii za Watanzania ambao wanakaa pale pale Ujerumani. Kwa hiyo jukumu la diplomasia nimejipa mwenyewe. Si kusema kwamba ni mwanadiplomasia wa serikali, hapana, kwa sababu nimekwisha kuhudhuria mikutano mingi sana ambayo ninakuwa Mtanzania peke yangu.
Okay.
Nilihudhuria mkutano mmoja mwaka jana unaitwa Berlin International Gathering. Watu wale walikuwa karibu 1000. Peke yangu Mtanzania nimefika pale. Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ndio maana nasema ni kwa makadara. Mungu amenipeleka kule. Ingawa wao wamenialika, lakini mimi nafikiria kwamba ni Mungu amenipeleka kule.
Yeah.
Nilipofika pale, kwa sababu ambazo siwezi kuzieleza, wale ndugu wakanambia, tunataka wewe utusaidie kusoma hotuba. Kusoma hotuba, walikuwa wameniambia ningeweza kusimama mbele na kusoma hotuba. Mimi nikakubali kwa shingo kwa upesi upesi, pasina shingo upande. Nikakuta kesho yake nimewekwa katika meza kuu, ni high table. Mtu kutoka Afrika peke yangu.
Yeah.
Tena ni kijana tu. Nilivyowekwa katika ile meza kuu pale high table, ikafika nafasi yangu ya kusoma, lazima nifanye dua pia katika moyo. Nikamuomba Mola usiku ule, Mola anijalie hata katika kusoma tu kule na kuzungumza tu kule, kuwe kuna namna fulani ambayo na mimi nitaonekana pia niko pale. Na nafasi ikafika pale, nikapewa kuzungumza yale ambayo nilizungumza, na ile nafasi ilinipa kujuana na watu wengi sana pale.
Sawa sawa.
Kutoka pale Berlin Bwana mmoja, kuna mabilionea wawili, mamilionea, sio mabilionea, kwa mabilionea kwa fedha ya Kitanzania, lakini kwao kule ni mamilionea.
Mm. Millionaire.
Wakao wamenikaribisha. Kwa hiyo nikatoka pale, nilipata nafasi ya kwenda Oranienburg. Naona kuna tajiri mmoja niliweka katika mtandao wa Instagram, ananiendesha kwa gari ya kibandawazi ile BM convertible.
Mhm. Mm, mm, mm.
Unaona ameniendesha pale, ananitembeza katika Oranienburg, kadua sana. Na mmoja huyo tajiri mwingine ananiambia nichague nipate breakfast, yani nipate kifungua kinywa katika kasri la kifalme au nipate kifungua kinywa katika yachi.
Mm. Mm. Wakachagua wapi?
Katika yachi. Mimi napenda mambo ya historia. Nikamwambia nipeleke nikale kifungua kinywa katika jumba la kifalme, kwenye kasri.
Eh, kwenye kasri. Mm.
Sasa lile kasri liko kando kando ya mto pale Oranienburg.
Mm.
Watu wanaokaa Germany Oranienburg watakuwa wanajua hilo kasri liko kando kando ya mto pale.
Mm. Mm. Mm.
Ingawa nilikuwa naona mayachi kwa pembeni pale.
Mm. Mm.
Mimi nikachagua, tukaenda pale tukatembelea na ile bustani ambayo ilikuwa malkia anaitembelea pale, na nyumba ambayo aliinunua kwa ajili ya kutunzia watoto wenye kutoa mazingira magumu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna kitu fulani hivi nikawa nimepata.
Mm.
Kwa hiyo shule niliyoipata. Alafu sasa nikaenda pia katika mji fulani, kuna familia nyingine ilinipokea ikanipeleka kwenye kijiji fulani kinaitwa Templin.
Yeah.
Sasa Templin ndio sehemu ambayo alizaliwa huyu mwanamama anaitwa Angela Merkel.
Okay.
Yule alikuwa na prime minister wa nani, nini, chancellor, so prime minister, chancellor wa Ujerumani, Angela Merkel.
Mm. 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 Mm.
Sasa nilipelekwa kanisa lake alilofungia ndoa, nikaingizwa pale, ndo pia ni kanisa lake la utotoni pale.
Okay. Mm.
Na ule mji umezungushiwa ngome. Unajua zamani ukisoma miji ya ngome, ngome imevunjwa, nikaona ule mji una ngome yake kabisa.
Mm. Okay.
Natembezwa, nashika kuta zake pale.
Mm.
Naambiwa wakati amekuja Alexander the Great, huu mji ulikuwa umejengewa ngome.
Mm.
Alipata shida sana Alexander the Great kuingia katika ule mji.
Kuingia. Mm.
Wakaharibu nyumba zote zikawa zimevunjwa vunjwa, lakini wanasema ni lile tu kanisa lililosalia. Kwa la historia pale, nikapata kuingizwa kule.
Okay.
Kwa hiyo unaona hii ni shule ambayo naipata, na ningekuwa nitoe pesa ningetoa pesa ngapi pale?
Yeah, shule kubwa sana. Mm. Pesa nyingi.
Ndio maana nakwambia ni Mola jalia, Mwenyezi Mungu ndio ananipeleka kule kusudi nijifunze, alafu nikijifunza nije niwaeleze watu wengine.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa sababu maandiko yanasema hivi, to whom much is given, much is expected, much will be demanded.
Mm.
Kwa mimi nikienda kule, jukumu langu ni kufungua moyo na akili, kuhifadhi na kurekodi kila kitu nitakachokiona.
Mm. Mm. Na uwachi kitu.
Sio siachi kitu.
Mm.
Kwa hiyo nimekiandika kile kitabu, nimekiweka kwenye mtandao wa Amazon.
Mm.
Kwa sasa hivi ninakiongezea na uzoefu nilioupata mwaka huu kutoka Canada.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye kile kitabu changu kinaitwa Travel with Your Soul and Your Eyes Wide Open. Ni kwamba unaposafiri usiende tu unaenda unaangalia, husianisha na roho yako.
Open. Mm. Eh. Na roho yako.
Ukirudi ukishakutembea siku imeisha, unarudi kwenye chumba chako unasema, hivi leo nimeona nini?
Mm.
Kitu gani cha tofauti kiko hapa Vancouver, kiko hapa Toronto, kiko hapa Berlin, kiko hapa Oranienburg, kiko hapa London, kipo hapa Times Square, ambacho kule nyumbani Tanzania hakipo.
Mm. Mm. Hakuna.
Na unajua mimi sikuzaliwa hapa Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Mimi nimezaliwa kwenye mji mdogo sana unaitwa Singida kule.
Mm.
Mimi nimezungukwa, kukua kwangu nimezungukwa na miamba wanaita ng'ongo. Kuna ng'ongo fulani maarufu inaitwa ng'ongo FMB.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ulimwengu wangu ulikuwa ni mdogo sana, lakini Mola kwa makadara yake ananionyesha dunia kwa ukubwa wake, ananifungulia.
Anakufungulia dunia.
Unaona? Kwa hiyo Mungu Mola akitaka kukupa kuandikia barua, anakupa tu namna vile.
Mm. Mm.
Kama ingekuwa kuna vikao vinafanyika kwamba fulani aende kuangalia dunia, fulani asiende, mimi nisingepewa kabisa.
Mm. Usingeenda. Usingeenda.
Singeenda. Angeenda mtoto wa fulani, angeenda mtoto wa fulani.
Mm.
Lakini Mola kwa makadara yake anawachukua watu, anawapeleka sehemu fulani wakajifunze, wakatazama.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikienda kule naona ni deni. Lakini pia nimezungumzia juu ya mambo mazuri ambayo nimeyaona kule, ambayo tunaweza tukajifunza kutokea kule: mifumo, mambo ya teknolojia, sayansi, maendeleo ya vitu na fedha.
Mm. Mm.
Lakini nikimaliza kuangalia mambo yote mazuri, sasa nawauliza watu wale, ni mitaa gani ya kimaskini katika Vancouver?
Mitaa gani ya kimaskini katika New York? Mitaa gani ya kimaskini katika Berlin ama UK ama London? Nioneshwe ile mitaa na kwenda kuitembelea ile mitaa. Watu watashangaa kwenye mitandao yangu ya Instagram ama YouTube, siweki picha za watu ambao wanateseka, wala sionyeshi ile mitaa mibaya, kwa sababu si uungwana umtembelee mtu ukauoneshe uovu wake au ubaya wake.
Mm.
Pia hata na wao wakibaini kwamba umekwenda ukaonesha yale maeneo chakavu, watakuwa na kinyongo pamoja nawe, hawatakuwa razi nawe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inahitaji busara. Mimi nikifika kwenye mitaa ile ambayo naona watu wanateseka, nazima kamera yangu naweka kwenye mfuko na huzunika pamoja na wale wenye tabu.
Na hiyo mitaa ipo
Ipo, kuna watu nakwambia, kuna mtaa nilitembelea, unatoka ni kama hapa unakwenda labda kama kilomita 1.
Vancouver hapo.
Vancouver na mitaa mingine ya Toronto, mimi nakueleza.
Mm. Mm. Mm.
Yaani unakutana na watu, na sio hiyo tu, mpaka kule Marekani nimeona, Ujerumani nimeona.
Mm.
Haukosi maskini, huwezi ukawakosa katika kila sehemu ya dunia. Wale watu wameathirika na uraibu wa dawa za kulevya.
Mm.
Kwa hiyo unakuta yani mtu mpaka mdomo huu umepinda kwa sababu ya kutumia dawa za kulevya. Na wengine uti wa mgongo huu umekwisha kuliwa na zile dawa, anatembea ananyata namna vile. Mwingine amesimama katika sehemu ya kuvuka magari, hana habari kwamba wamekwisha kuruhusiwa wapite, amelala angali amesimama. Na unapita sehemu unasikia watu wana maumivu, ama alijidunga sindano lakini ameidunga katika sehemu ambayo sio sahihi. Sasa anapata maumivu makali, analia sana, na ni wazungu na waonea huruma kabisa. Na wengine nilikwenda sehemu moja ina baridi kubwa sijawahi kuona duniani, inaitwa Syracuse, New York. Baridi yake nilivyokwenda ilikuwa ni negative 12, hasi negative 12. Jaribu kufikiri katika friji unakuta baridi yake ni 0 degree centigrade ama nyuzi joto 0. Sasa kule unakutana na negative 12.
12.
Maana kwamba ukiachwa nje unaganda. Ukiacha kitu nje kinaganda. Tuliacha kiti tukakuta kimejaa barafu. Lakini unaona maskini amejifunika lile koti lake, hana sehemu ya kukaa katika ile baridi yuko nje.
Yupo nje.
Unamwonea huruma. Amekaa katika benchi, unamwonea huruma, unasema huu ni maskini mkubwa sana. Afadhali maskini wa Tanzania anaweza kukumbatiwa na hali ya joto ya mazingira yanaweza kumkumbatia kama hapa Dar es Salaam au maeneo mengine.
Mm.
Lakini kule mpaka hali ya hewa inakutenga. Nikaona maskini wale, nikahuzunika namna vile, nikawaonea huruma kabisa. Kwa hiyo tabu ziko katika dunia, na nimeona pia Waswahili ambao walikimbia kwenda kule ughaibuni kutafuta maisha mazuri.
Mhm.
Wengine wamefanikiwa kuyapata maisha mazuri. Nimeona Waswahili wana maisha mazuri kule, lakini pia kuna Waswahili wana maisha magumu sana, na wale niliwaonea huruma. Na wengine wameingia katika uraibu wa dawa za kulevya, nikawaonea huruma kabisa. Wamekimbia matatizo nyumbani, wamekwenda kuyafata matatizo kule nje. Na mwingine anasema maisha yangu yalikuwa mazuri sana, kamuoa binti wa kizungu amenipa taabu sana. Na nimesikiliza hizo kesi si mbili si tatu ya Waswahili wanakwenda kule wanafakamia binti wa kizungu, lakini mwisho wa siku wanapewa talaka, wanaachana, watoto wanachukuliwa, nyumba inachukuliwa, yeye anabaki hana mbele hana nyuma.
Mm.
Sisemi kwamba ni wote, lakini asilimia kubwa Waswahili wamepata taabu sana walipooa wale wazungu. Nimeona taabu nyingi pia katika hizi nchi za watu. Kwa hiyo unapokwenda kule, akili ya kuambiwa changanya na ya kwako.
Mm.
Lakini pia unatakiwa uwe makini, sio kwamba umefika katika bustani ya Edeni.
Mm.
Lazima ufanye kazi sana.
Kweli.
Jambo jingine nililoliona nilipotoka kule nje, nimeona kuna shauku na hamu kubwa sana ya watu wa magharibi
Mm.
kuachana na ile mila na desturi njema za mafundisho ya dini, hasa mafundisho ya Bwana Yesu na Biblia.
Mm.
Unajua zile nchi za magharibi ziliwekwa katika msingi, dini yao magharibi ilikuwa ni Ukristo, na misingi ya kuongoza serikali zao zilikuwa ni Ukristo.
Mm.
Kwa hiyo malezi ya watoto na kuendeshwa kwa nchi zao nyingi zilikuwa ni Ukristo, hasa mafundisho ya Bwana Yesu. Sasa wana shauku kubwa sana wale wazungu Hasa wa magharibi kuachana na hiyo misingi, na wanakimbilia falsafa za watu kama wakina Nicolas Machiavelli, wanakimbilia falsafa za watu kama wakina Friedrich Nietzsche, wanakimbilia falsafa za kina bwana mmoja anaitwa Jean Paul Sartre, wanakimbilia falsafa za kina Albert Camus, na zile falsafa ni zinaitwa existentialism.
Mm.
Existentialism maana kwamba ni kusema, hiyo ni falsafa ambayo unasema maadili ni vitu vilivyotungwa na binadamu.
Mm.
Maana kwamba sisi tunasema maadili si yanatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Vitabu vitakatifu vinasema
Mm.
mpende jirani yako, vinasema mpende Bwana Mungu wako, vinasema heshimu watu, vinasema samehe. Hizi ndio tunasema value au maadili.
Mm.
Sasa wao wanasema huo ni uongo mtupu.
Mm.
Existentialism ama hiyo falsafa ya kuishi kwa namna hiyo inawapa zaidi wanadamu uhuru wa kuishi namna unavyotaka.
Mm.
Ukitaka kutembea pasina nguo, tembea. Ukitaka kumchukua mtu useme mi naoa mnyama, unaoa. Ukitaka kusema kwamba mimi ni hivi, unapewa ule uhuru.
Mm.
Sasa mimi nilipofika maeneo yale nikataka kuthibitisha, manake nilisikia pia Ujerumani wamepitisha sheria kwamba wanawake wanaweza kutembea vifua wazi kama wanavyoweza wanaume.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaenda sehemu moja wanaita Strandbad Wensi. Strandbad Wensi wanasema is the biggest inland lido in the entire Europe. Yaani ni sehemu ya wazi ya kuogelea kubwa kuliko zote Ulaya.
Mm.
Sasa nilipokwenda pale nikakuta ile sehemu imegawanywa sehemu kubwa mbili.
Mhm.
Hii sehemu imeandikwa wanaoogelea wakitaka kuvaa nguo.
Mm.
Nguo na maana kwamba ni optional. Na sehemu hii wameandika ukitaka kuogelea wa mnyama, yani raba kitana, pasina nguo zozote.
Raba kitana.
Raba kitana ni wa mnyama kama ulivyozaliwa.
Okay.
Mimi nilikwenda ile sehemu nikiwa nimevaa nguo zangu.
Ya raba kitana. Okay.
Sababu nataka nione hii dunia imefika wapi. Dunia imefika wapi?
Ehe.
Basi nilipoingia katika ile sehemu watu wanaogelea, utashangaa kabisa.
Ulikuta kabisa.
Kabisa wa mnyama. Watu wanasoma vitabu hawajavaa hata kitu kimoja kabisa. Wamejilaza chini hivi kwenye jua kama mijusi. Si wazee, si vijana, si kila mchanganyiko pale unakutana na unasema labda wangeona aibu, lakini hamna aibu.
I see.
Aibu imekwisha kabisa. Hiyo ndio inaitwa existentialism. Najua ni kali kule. Na unasema labda huyu binti atakuwa na haya akiniona, kwa mfano mimi si ni mwanamume na nimevaa nguo, atakuwa na haya kidogo ajisitiri, au labda ageuke au aendelee, hana habari.
I see. Naogopesha. Mm. Mm.
Unamwendea pale, unamwambia yule mdada, excuse me, may I have sunscreen? Unajua sunscreen ni mafuta fulani ambayo unapaka kusudi usiathiriwe sana na mionzi ya jua.
Mm. Mm. Najua eh.
Lakini atakuwekea mafuta yale ya sunscreen, yeye haoni haya kabisa, lakini wewe ulikuwa unajaribu kupima ataona haya au hataona haya, lakini haya hakuna kabisa.
Uone kama atakuonea aibu eh. Mm.
Hiyo ndio inaitwa existentialism ama uhuru wa binadamu. Na si hiyo tu kwamba nilikwenda Ujerumani, nikaenda visiwa fulani vya Toronto.
Mm.
Visiwa fulani vya Toronto si mbali sana kutoka pale Toronto jijini pale.
Mm.
Unaingia alafu unatoa kama dola 12, unapelekwa, unavuka maji, na wakati unarudi ni bure.
Yeah.
Kule pia nikaona watu wako katika ile hali, watu wako wa mnyama kabisa, hawajavaa nguo, wanaogelea. Ni aina hiyo ya uhuru. Kwa hiyo nasema hivi ni kwamba hiyo shauku ya kuachana na mafundisho ya Mola, hasa ya Ukristo ya Bwana Yesu, iko kubwa sana.
Mm.
Na pia jambo jingine nililoliona ni mfumo wa zamani wa ambao waliutumia wa Roma, au wanaitwa Roman Empire, ambayo ilikuwa wana msemo unaitwa food and circus.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa inaitwa food and circus.
Ansakas.
Maana yake ni kwamba wape watu chakula na wape burudani.
Okay.
Yani bread and circus. Kwa Kilatino wanaita panum et circenses. Hiyo ni kwa Kilatino. Kwa Kilatino inaitwa panum et circenses.
Eh. Mm.
Maana kwamba bread and circus, yani kwamba mkate na burudani.
Mm. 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 Na burudani.
Sasa ukiangalia kwa kina, huu mfumo wa kisiasa uko karibu ulimwengu mzima.
Niliona zaidi kule, kwa maana kwamba watu kuna sherehe nyingi nyingi sana. Ukipita mjini watu wanacheza cheza ngoma, sasa kipindi hiko wanaita chasama, watu wanafurahi furahi, klabu hizi za muziki na nini, ili watu wawe katika hali ya mtimbwiriko, wasijiulize sana maswali juu ya nini kinachoendelea. Na ndio maana unaona hata katika serikali nyingi za Kiafrika pia wanatumia ule mfumo wa bread and circus, yani kwamba mambo ya chakula kiasi na pia wape watu burudani.
Okay. Burudani.
Ndio unaona hata timu za mipira zinatumiwa sana na wanasiasa wetu na wanasiasa wa dunia, kwa sababu watu wakisha, kama unaweza kuwaleta watu katika uwanja labda watu 60,000 au 100,000 wakafurahi, mmoja akafungwa na mwingine, wakienda nyumbani wiki nzima watakuwa wanazungumzia fulani kamfunga fulani, naona ofisini fulani kamfunga fulani, kanisani, msikitini fulani kamfunga fulani.
Yeah. Mpira.
Kwa hiyo yale mambo ya msingi juu ya mustakabali wao na watoto wao hawatakuwa na muda huo wa kuzungumza hayo mambo. Kwa vijiweni vya kahawa itakuwa ni nani kamfunga nani, unaona. Kwa hiyo huu ni mfumo wa Kiroma wa kizamani unaitwa bread and circus.
Mpaka leo upo.
Mpaka upo. Na kule pia Canada nimeuona huo kwamba watu wanapewa viburudani hapa na pale, kuna parks nyingi sana, yani sehemu za watu kwenda kukaa na kupumzika.
Okay.
Ziko nyingi sana hizo.
Okay.
Lakini jambo jingine pia ni kuwatumikisha watu katika kazi. Sasa ile kazi haijageuka kuwa baraka. Kazi imegeuka ni kama sijui ningesemaje, lakini watu wanafanya kazi hawana muda wa kupumzika kabisa. Wewe nimeona watu wanateseka sana. Unafanya kazi lakini unafanya kazi kweli kweli. Wewe si kusema kwamba unaweza ukaenjoy katika yale maisha.
I enjoy.
Ama kuna makundi makubwa mawili. Ukifanikiwa kupata kazi ambayo unaweza ukalipwa labda kama 10,000 US dollar ama Canadian dollar per month, hapo tunazungumzia labda kuanzia milioni 20, 30 ama 40, kidogo ndo maisha yako yanaweza yakawa yako mazuri. Lakini walio wengi hawapati hiyo fedha. Kwa hiyo wanaopata raha katika hizi nchi kubwa nilizokutajia ni yako makundi mawili, kundi la juu la matajiri na kundi la chini kabisa walioamua kusema kwamba mimi ni maskini. Yaani kule ukiamua kusema we ni maskini, ukaamua uwe maskini, unaishi maisha ya raha, kwa sababu utapewa kuponi ambayo itakusaidia upate chakula, lakini chakula hakitakuwa na afya sana. Utapewa na nyumba ya kukaa, utapewa na huduma za afya, utapewa na vijisenti vya kutumia. Unaona, ukiwa maskini unapewa hivyo vitu.
Yeah.
Hata hao ambao wanatumia uraibu wa dawa za kulevya, wao pia wanapewa fedha. Wanapewa fedha. Wengine nimeona kwa macho yangu kabisa hivi, nilishangaa sana. Kuna baada ya muda kama ni wiki hivi, inakuja ile gari. Gari linakuja ni lenyewe linakuja kwa ajili ya sasa kudunga watu zile dawa wenye arosto.
Wenye roast wale.
Nasema sasa siku ile hawatatumia pesa zao, serikali ndio itakuwa inawapa ule ulevi. Kwa hiyo watapigwa zile, watapewa na sindano zao ili waendelee kujidunga wasiambukizane maradhi na nini.
Okay.
Kwa hiyo ni tabu ziko katika dunia. Kwa hiyo hii ni katika upande ule mbaya, katika upande ambao unaona kwa kweli huu una changamoto.
Okay.
Lakini upande mzuri ni ule niliokuonesha kwamba kuna maendeleo ya vitu, mifumo inafanya kazi ambayo kwa kweli mpaka sisi tuje kufika huko ni neema za Mwenyezi Mungu.
Okay.
Inahitaji uongozi thabiti kuliko ambavyo tunaweza kudhani. Wenzetu wamefika mbali sana. Na pia ukitaka kununua vitu kuna hii kitu inaitwa convenience.
Sawa sawa.
Yaani urahisi wa kununua vitu. Mimi nimeingia katika duka moja la Wahindi nikakutana na hizi samani ama wanaita furniture. Zinauzwa kama dola ilikuwa kama 2000 3000 hivi, kama milioni 5 milioni 6 hivi. Zile samani bei yake. Lakini wakanambia hii unaweza kununua na ukalipa baada ya miaka 3.
Oh.
Yaani tunakupa leo unaondoka nayo, alafu kila mwezi utakuwa unalipa dola 20.
Pole pole. Okay.
Unalipa dola 20 kila kitu karibu. Hata ukitaka gari kwa sababu tuko katika mfumo, wanakukabidhi gari, wanakupa simu, unapewa, lakini kila mwezi utakuwa unakatwa. Kama sasa unakuta watu ndio hivyo kwamba fedha yao inakatwa inaenda kwenye gari, inakatwa inaenda kwenye furniture, inakatwa inaenda kwenye simu, inakatwa inaenda kwenye umeme, inakatwa inaenda.
Unakatwa.
Kwa hiyo mpaka mwezi unaisha unaweza kukuta umebakisha hela ya Kitanzania milioni 2 au milioni 1. Kama natakuwa wewe una akili sana, Ili uweze kupata maisha ya ahueni, maisha ya juu.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba ni mambo mteremko tu, lazima upate kazi, upate shurba kidogo.
Mm.
Kwa hiyo hii yote inanisaidia kuelewa dunia.
Mm.
Nimekueleza pia mambo ya dini na imani.
Mm.
Imani kidogo imetwezwa, na hasa ukizingatia pia sasa ile shauku ya kwenda katika huo mrengo ama falsafa ya existentialism na kuachana na mafundisho ya Bwana Yesu na kuachana na mafundisho ya Biblia, ndio utaona pia katika mashindano ya juzi ya Olympic.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, katika unajua Olympic ikiwa inaanza huwa kuna burudani.
Mm.
Unaona? Sasa katika ufunguzi wa ile Olympic walimdhihaki Bwana Yesu. Unajua Bwana Yesu alipata chakula na wanafunzi wake wanaita sapa.
Mm. Mm.
Sasa ile chakula cha mwisho cha wanafunzi wake 12 aliokaa naye, unaona, sasa wao wakaigiza hicho kisa. Wakaigiza hicho kisa na wakaonesha kama mavazi ya Bwana Yesu aliokuwa amevaa.
Mm.
Alafu sasa kule si walikuwa wanaume watu, kule walikuwa wanaume huku paka wanawake, yani mwanamke, unaona.
Mm.
Kwa hiyo kuna ile dhihaka ilikuwa ni kubwa sana ile.
Mhm. Ndio, ndio.
Watu mbalimbali wa imani ya Kikristo walitwezwa wakatoa ile kauli, lakini haikustaajabisha walio wengi. Wakasema sasa ni kwa sababu pia kuna hiyo shauku ya watu kuingia katika imani nyingine, wanaachana na ule mtindo wa kizamani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa unakuta pia changamoto kwenye baadhi ya nyumba za ibada, watu hawakwendi katika nyumba za ibada, vijana wameacha kwenda katika nyumba za ibada, wanakwenda wazee wazee, na baadhi ya dini ambazo zilianzishwa kule kama hawa Wamormoni.
Okay.
Wamormoni nilitembelea kanisa lao moja Mormon, wao kidogo nimeona wana bado tamaduni zao za kizamani, lakini hizi imani nyingine kwa kweli wamepata taabu nyingi sana. Sio kusema kwamba hakuna wacha Mungu, wapo, lakini changamoto pia kubwa ya mifumo mipya ambayo imewekwa.
Mm. Okay. Hapo umegusia kwamba Ujerumani kuna sehemu ulienda ambapo unakuta mtu unaruhusiwa kuingia bila hata kuvaa nguo. Wewe unasema ulienda kuangalia pale.
Ndio.
Wanakuruhusu kwenda ukiwa una nguo kwenda kuwaona wengine?
Kigezo ni kwamba ni optional.
Mm.
Optional maana kwamba ukivaa sawa, usipovaa sawa.
Mm.
Maana kwamba unaruhusu, wameandika kabisa clothing optional. Yaani kuvaa mavazi ni uamuzi wako au uchaguzi wako.
Mm. Uamuzi wako.
Lakini pia na wao ni ngumu kujua, je, kama unaingia alafu ukifika kule mbele ndio kutoa yale mavazi yako, au kama labda ndio umekusha kumaliza zoezi hilo la kuogelea, sasa unatoka ukiwa umevaa mavazi yako.
Mm. Na, okay.
Kwa hiyo hakuna mtu isipokuwa kitu ambacho wanakidhibiti ni kamera. Utakuta wameandika kamera pale, wameikata.
Hairuhusiwi.
Maana kwamba sasa huku unaingia kwenye mambo ya faragha, hauruhusiwi kuja na kamera.
Mhm. Mm.
Ni vitu kama hivyo. Yeah.
Mambo mazito kweli kweli, mambo ni mazito.
Dunia inaenda kasi sana.
Sasa Vancouver tumekaa mwezi mmoja na ulienda kwa lengo maalum kabisa kusherehekea ile siku ya Kiswahili duniani.
Ndio.
Nataka uniambie kwa muda ambao umekaa pale, Kiswahili kikoje pale Vancouver?
Ndio.
Kinazungumzwa kidogo na baadhi ya watu?
Sema kweli mpenzi wa Mungu ni kwamba kuna changamoto kubwa sana ya wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili. Na kuna maradhi niliyaona, ingawa maradhi si makubwa sana, lakini yapo. Hasa wenzetu wanapofika kama nchi ya Canada walikuwa ni Waswahili, ghafla wanaingia katika ule utamaduni wa kuzungumza Kiingereza. Kwa hiyo kumkuta kwamba Mswahili mnaweza mkakaa naye katika meza akazungumza nawe kwa Kiswahili taanusi au kwa lugha taanusi, akazungumza nawe kwa Kiswahili mufti, yani cha kupendeza, na si Kiswahili shelabela, wachache sana wanakuchanganyia Kiingereza na Kiswahili.
Mm. Na Kiswahili
Na hafadhali ya wazazi, watoto ndio balaa kabisa. Watoto wao wanazungumza Kimombo tu. Kuna familia moja nilikwenda, watoto wanafahamu Kiingereza, watoto wanafahamu Kifaransa, lakini hawajui Kiswahili, na wazazi wote ni Waswahili.
hawakitaki Kiswahili.
Kwa hiyo ni kwamba hiyo imenifundisha ni kwamba hawapendi lugha yao. Kwa sababu hakuna sababu ambayo unaweza kusema mzazi anaipenda lugha yake, aone mwanake anaweza kuzungumza lugha mbili za kigeni, Kifaransa na Kiingereza, ashindwe kumsaidia mwanake kujifunza Kiswahili. Si kwamba watoto hawapendi kujifunza lugha, si kwamba watoto wanajua lugha ni duni, ni wazazi wanafundisha watoto kuiona lugha ni duni. Kwa hiyo Hicho ilikuwa ni kilio changu nilipokwenda.
Yeah.
Ndio maana nilipokwenda kule Canada, kusema kweli mpenzi wa Mungu, nilikwenda na begi la vitabu.
Okay.
Yaani mimi nimekwenda mabegi mawili.
Mm.
Begi moja la kilo 23. Nilijaza vitabu vya mashairi, nilijaza vitabu vya Shaban Robert, tena nilishirikiana na ndugu zangu hawa wanaitwa Ape.
Mm.
Ape walinipa vitabu na mimi nikaenda na vitabu vyangu vya Ulumbi na Walumbi.
Mm.
Nikavipeleka kule vitabu 23, nikamwambia yule kiongozi wa SVIA, Swahili International Vision Association. Mimi ni kama naenda kule kama nabii tu wa lugha. Sasa nisingekwenda kule mikono mitupu. Niwapelekee vitabu kwa sababu kule najua vitabu vya Kiswahili wanaweza wasiwe navyo. Kwa hiyo mimi nimejitia ghadhabu ya kwenda na begi limejaa vitabu, nikawapelekea wale watu kule.
Okay.
Nikiwa natumaini kwamba hivi vitabu vikiwepo hapa watoto wao watajifunza au wao watapata hamasa kufundisha watoto wao hichi Kiswahili kilichopo hapa.
Sawa sawa.
Nitakwambia nilizitembelea jumuiya za Wahindi wanaokaa Canada. Nikatembelea jumuiya za Wachina, nikatembelea jumuiya ya Wayahudi. Hawa watu wanazungumza lugha zao za nyumbani.
Mm.
Halafu ajabu akidi ni kwamba Wahindi kuna mfumo ambao wanatumia pale, wametupiga bao sisi Waswahili.
Mm.
Wahindi unakuta kila nyumba au nyumba zilizo nyingi unakuta kuna bibi na babu. Maana kwamba wakifanikiwa Wahindi wanarudi kwao, wanawachukua wazazi wao, babu na bibi. Kwa hiyo wale wanakuja kuletwa katika familia pale.
Mm.
Wakati hawa waliozaa watoto si wako bize na shughuli, wanakwenda kutafuta riski, watoto wao wanawaacha na bibi, wanawaacha na babu. Kwa hiyo pale shule inaendelea. Wale wazee wa Kihindi wanasafirisha falsafa, wanasafirisha lugha, wanasafirisha tamaduni. Kwa hiyo unakuta mtoto paka anafikisha miaka 5 anafahamu Kihindi, anajua tamaduni za Kihindi. Kwa hiyo wamepeleka Uhindi Canada, wanapeleka utamaduni wao Canada. Lakini Mswahili karakabaho. Mswahili, Mswahili, Mswahili. Mswahili nani amemloga Mswahili?
Mm.
Mswahili aende na Kiswahili Canada. Mswahili azungumze Kiswahili Marekani.
Mm.
Mswahili awafundishe watoto wake, wajukuu zake utamaduni. Mswahili hawezi kufanya kitu kama hicho. Nimeona hali za watu kupenda lugha yao, jitihada sijaona.
Okay.
Kwa hiyo labda kwa siku za usoni nitaona, lakini sikuona sehemu wanafundisha vijana Kiswahili, sikuona sehemu hata kuna ubao, sikuona kama kuna maktaba, sikuona kama kuna sehemu labda vitabu vimewekwa.
Mm. Hello.
Kwa hiyo hii inatoa ni kama changamoto kwa watu wanaonisikiza ama kwa diaspora wote.
Mm.
Sisemi kwamba na wahukumu, najua changamoto zenu ni kwamba maisha yanapeleka kasi sana, unaweza usipate muda wa kuwa na watoto au kumfanya mwanako ajifunze Kiswahili.
Mm.
Nafahamu taabu za kule, maana ni kazi kazi na wewe.
Mm.
Na najua watu wanafanya jitihada kulipa kodi za nyumba, kupeleka watoto shule na vitu kama vile. Kwa kusema uandae mpango wa kando wa mwanako kujifunza Kiswahili, najua ni taabu, lakini jitahidi, inawezekana.
Yeah.
Kwa sababu wanasema mkataa kwao mtumwa, mwacha kwao ni mtumwa, ni mtoro huyo.
Mm.
Kwa hiyo lazima tukumbatie utamaduni wetu, lazima tuenzi kilicho chetu.
Mm.
Sasa kwa siku za usoni ninachokiona, na kama niko na makosa, labda ni makosa ya kuwaza na kuwazua, lakini ninachokiona huko siku za usoni, Waswahili watakuja kufundishwa Kiswahili na wazungu.
Mhm. Mm.
Kwa sababu kuna bwana mmoja nilikutana naye, ni wa ajabu sana. Yeye alishawahi kukaa Iringa kama mwaka mmoja, lakini bwana yule anazungumza Kiswahili kizuri sana.
Mzungu huyo.
Ni mzungu, anazungumza Kiswahili kizuri sana.
Mm.
Na akianza kuzungumza Kiswahili, ukimletea habari za Kiingereza, yeye utaona tu anaendelea na Kiswahili chake tu. Anaendelea na Kiswahili chake.
Mm.
Mwingine anapata taabu ukizungumza. Kuna mzee mmoja anaitwa Sultan Sumje, anafundisha chuo kimoja kinaitwa University of British Columbia. Yule mzee nilimkubali sana. Pamoja na kwamba amekaa miaka mingi sana kule na ana asili ya Uhindi, lakini alikulia Mombasa, alikulia Kenya. Utamzungumzisha kwa lugha ya Kiingereza, yeye atafanya jitihada kujibu kwa lugha ya Kiswahili, hata kama Kiswahili kinampa taabu.
Kiswahili. Mm. Okay.
Unaona mapenzi yalikuwa ni ya ajabu sana. Na mtoto wake nilikuta anazungumza Kiswahili, nikapenda sana yule Muhindi.
Okay.
Nikampenda sana kwa sababu mwanake amenizungumzia kwa Kiswahili, na mwanake ukimwangalia ni ana asili ya Kihindi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuwa, lakini Mswahili mimi nilipokwenda mtoto wake kaniongelesha Kiingereza, ajui Kiswahili, na mzazi anasema huyo hajui, huyo hajui huyo.
Mm. Mm.
Ni kwamba anaona fahari. Kwa hiyo katika jitihada za Kiswahili bado tuna safari ndefu.
Yeah. Tupo nyuma. Hiki ambacho nakifanya Sivia kuandaa vitu kama hivi, unadhani wanakuzaje Kiswahili chetu?
Ndio. Ndio. Nadhani ndio kwanza niseme mkoko na alika maua.
Mkoko na alika maua.
Yaani kwamba ndio kwanza harakati zinatakiwa zianze.
Mm.
Nilichokipenda cha Sivia kitu kimoja ni kwamba wamefanikiwa kuja kwa pamoja kama Waswahili.
Mm.
Wamefanikiwa kuja kwa pamoja kuenzi lugha ya Kiswahili na kuenzi utamaduni wake. Lakini kitu ambacho kinahitajika kuendelea mbele ni kwanza sasa hatua inayofuata ni kukifundisha Kiswahili.
Mm.
Kufundisha Kiswahili kwanza kwa vijana wao na watoto wao na wale watu wa karibu. Iwe kuna mpango kabambe wa kusaidia watu kujifunza Kiswahili. Na Sivia wamefanya kitu kimoja, wamechapisha kakijitabu kadogo cha kuwasaidia tu watu, kuwapa mwongozo wa kuzungumza Kiswahili.
Mm.
Maana kwamba tunasema Swahili for beginners.
Yeah.
Yaani Kiswahili kwa wale wanaoanza kukitumia. Namna ya salamu zinavyokuwa, jina lako unaitwa nani, unaitikiaje yale maamkizi ya asubuhi.
Mm, mm.
Kwa hiyo ni vile. Kwa hiyo tuende mbele zaidi ya pale.
Mm.
Ndio wito wangu kwa jamii za Watanzania au Waswahili, si tu Canada lakini ulimwengu mzima, hizo jitihada ziwepo.
Okay, kwa ufupi, kipi kilikuvutia ile siku ya Kiswahili pale Vancouver?
Ndio. Kwanza tangu nilipopokea mwaliko kwamba Tanzania kuna Waswahili wako nchini Canada wananialika Mswahili mwenzao, nilipata hamasa kubwa sana.
Mm.
Lakini pia nilipata nafasi ya kutembelea sehemu moja wanaita sehemu ya bunge. Yaani kwa mfano kama hapa umekuja Dar es Salaam uende Ikulu.
Mm.
Najua kule una utawala wa majimbo. Sasa nilipata kwenda sehemu moja wanaita Victoria, ni kisiwa.
Mm.
Mimi nimeingia sehemu ya hadhi ya hali ya juu sana ya utawala wa British Columbia.
Mm.
Na pia nimepata nafasi ya kuonana na waziri ama wanamuita premier. Premier ndio kiongozi mkuu kiongozi mkuu wa British Columbia.
Ndio kiongozi wa pale. Okay.
Ni mwanasheria yule. Na nimepiga naye picha, tukasalimiana, nikampa na kitabu changu cha Ulumbi na Walumbi. Kwa hiyo hiyo isingokuwa imewezekana bila hawa watu wanaitwa Sivia au Waswahili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumeenda nao, nimeshiriki mikutano na wanasiasa wa British Columbia, vikao kama vitatu.
Mm.
Nimeingia kule ndani tukiwa pamoja na kiongozi huyu anaitwa Amani Bagenda, ndio kiongozi wa Swahili Vision International Association.
Mm.
Kwa kweli lile ninawapa pongezi. Lile ni jambo kubwa sana, ni jambo sheshe, ni jambo aula.
Mm.
Nimeingia kule nikakutana na waziri kama mmoja anaitwa Ana, Waziri Ane, nikakutana na viongozi wengine kadha wa kadha pamoja na huyo premier.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo uongozi wa British Columbia nimeonana nao. Unaweza kuona, na si jambo la kawaida.
Mm. Yeah, jambo kubwa sana.
Kwa hiyo hata hawa wanajulikana na serikali ya British Columbia.
Mm. Sawa sawa.
Wakifanya jambo lao, unaona waziri anakuja, mawaziri wanakuja, wabunge wanakuja, unaona.
Yeah, safi.
Kwa hiyo ni jambo, si jambo dogo.
Ni jambo kubwa.
Na pia nilihudhuria kitu kimoja kinaitwa Suri. Kuna sehemu moja walikuwa wanafanya kama maonesho.
Mm.
Na siku ile ya Swahili International Swahili Day au siku ya Kiswahili, kuna sehemu mjini kati Vancouver ndio ilikuwa tamasha sasa, ambao pia waimbaji mbalimbali walikuwepo na lile tukio waliliandaa Wasivia Swahili International Vision Association, na nilikuwepo pale kushuhudia, na umati ulikuwa ni mkubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Wahindi walikuwa wazungu na watu kutoka mataifa kadha wa kadha. Ikipigwa nyimbo za Kiswahili wanasherehekea pale.
Watu wanacheza vizuri tu yani.
Hata wengine hawaelewi maana yake ni nini, lakini nilichokiona pale nikaukumbuka ule msemo wa wazee wetu kwamba unajua zamani wazee walikuwa wakitia shaka, wanauliza swali, je, Kisauni kutaota mvinde?
Mm. Mm.
Maana kwamba kijiji ambacho kipo mbali na pwani kunaweza kukaota mmea wa pwani. Kwa mimi nilipokwenda Canada, hasa nilipokwenda British Columbia, nilithibitisha kweli kwamba Kisauni kumeota mvinde. Yaani ingawa ni mbali na pwani, kama ya Afrika Mashariki, lakini Kiswahili kimeota kule.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tayari mizizi ipo, kilichobaki ni kumwagilia na hatimaye mti mkubwa wa Kiswahili utamea na pia utatengeneza kivuli kwa Waswahili wajao.
Mm. Yeah. Ili ikue. Okay. Sawa, tumezungumza mengi sana hapa na ndugu yetu Joram, safari yake ya Canada, lakini pia ametupa picha kidogo ya kile ambacho amekipata. Ametembea baadhi ya nchi nyingi huko nje na kuna mengi sana amejifunza. Bila shaka umemsikiliza hapa, lakini kubwa kabisa iko na tuzo mbili ya Rayvanny na Profesa Lumumba, zimetoka Sevilla, Canada huko Vancouver.
Naam, naam.
Lazima tuzipeleke kwa wahusika wenyewe. Sasa Joram, tuna kitabu hapa, hiki mtu anakipataje?
Ndio. Ndio.
Leadership and Mentorship.
Hiki kitabu kinapatikana katika maduka yanaitwa Ape. Yaani hao wale wachapishaji wanapatikana maeneo ya Mbezi au maduka yanaitwa Elite Bookstores, ambayo chuo cha Dar es Salaam katikati utapata kitabu hiki. Pale katika makutano ya barabara ya Mbezi, hasa katika lile jengo limeandikwa Samaki, utakipata kitabu hiki katika maktaba hiyo, na pia kule Mikocheni utapata kitabu hiki kinapatikana. Lakini pia wasiliana nami kwa namba zifuatazo: 0757 46 48 74. Mimi mwenyewe nitakupatia kitabu hiki, nitakutumia mikoani kama havipatikani ama huko sehemu ya mbali zaidi.
Okay.
Na kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000 tu.
Okay.
Utachangia pia bei ya usafiri kikufikie popote ulipo.
Okay.
Langu jina ni JORAM NKUMBI, nayuka huku nikiueseka kwa turuhani, nikiueseka kiondoazimu. Naam.
Tukiwa tunamaliza, Joram, kwa ufupi sana, mtu akisoma kitabu hichi anapata maarifa gani humu?
Ndio. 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 Aha.
Kwa ufupi sana.
Kitabu hiki utaona kuna maneno makubwa mawili, leadership lakini pia na mentorship. Leadership inasaidia mtu awe na hamasa ya muda mrefu isiyokwisha muda.
Okay.
Unajua, ukikosa hamasa iliyo njema, lazima wewe utatumia nguvu, utatumia dola, utatumia kitu fulani ili kikusaidie watu wakusikize, watu wakufuate, na hiyo ni njia na gharama kubwa sana.
Mm. Mm. Ndio.
Na wakati mwingine watu wanachanganya kati ya uongozi na cheo.
Mm.
Kuna watu wengi wana cheo lakini sio viongozi.
Sio viongozi.
Kuna tofauti kati ya cheo na uongozi.
Mm.
Na ndio maana kuna watu wengine ukisipo kuwapa, labda unajua serikali na maumbile yake, lakini labda kwa mfano ukisipowapa watu labda kama polisi ama usipowatu wapa kama wanajeshi, je, una uhakika kwamba ukiwaambia watu waje kukusikiliza watakuja?
Watakuja.
Lakini kuna watu tumewaona hawana jeshi, hawana polisi, hawana nyenzo zozote, lakini wakiitisha mkutano wao pale katika uwanja labda wa Mkapa, utakuta watu 40,000, watu 60.
Mm. Watakuja. Mm.
Ile ni hamasa, watu hawalazimishwi, watu wanaenda wenyewe. Sasa zaidi tu ya watu kuja, uongozi ni kwamba unawasaidia watu wawe bora kuliko ulivyowakuta.
Mm.
Unaona, unasaidia dunia iwe bora kuliko ulivyoikuta. Sasa misingi yake ufanye nini ili uwe na hiyo hamasa isiyokuwa na mwisho?
Mm.
Wanaita long term influence. Unafanya nini? Kwa sababu wataalamu wa mambo wanakuambia leadership is the capacity to influence people to do something which is beneficial to them.
Mm. Ndio.
Leadership is influence, nothing more, nothing less.
Mm.
Alisema bwana mmoja anaitwa John Maxwell.
Yeah.
Kwa hiyo neno la pili hili linasema mentorship.
Mentorship.
Mentorship ni unasihi kwa Kiswahili.
Unasihi.
Kwamba mimi nilivyo hapa leo ni kwamba watu wengine walinihamasisha.
Mm.
Mamba sikutokea tu kutokea sehemu fulani nikaweza kuwa na fikra ambayo niko nazo. Ni kwamba nilibahatika, nasema ni bahati au neema za Mwenyezi Mungu jalia.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Nikiwa bwana mdogo sana, kuna watu walikuja wakanifata katika kijiji chetu kidogo, wakaanza kunifundisha njia za kiuongozi tangu nikiwa bwana mdogo sana, tofauti na masomo ya kawaida ya darasani.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo wale mimi nawaita mentors.
Mm.
Kwa hiyo walinifundisha kwa maki, wakanifundisha kwa uketo. Kwa hiyo kuna kanuni nyingi ambazo nimezijaribu. Yaani kufika hapa ni kwamba nimezijaribu hizo kanuni na zimenipa matokeo mimi mwenyewe.
Mm.
Kwa mimi ni ushuhuda kwamba kanuni nilizoziweka hapa zinafanya kazi. Kama na kwamba hata kuitwa Marekani, unaitwa Ujerumani, unaitwa Canada, unaitwa sehemu mbalimbali.
Okay.
Ni matokeo ya kufuata hizi kanuni na mbaraka mwenyewe wa Mwenyezi Mungu jalia.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nasema onjeni muone. Soma kitabu hiki na utanisimulia baadaye. Wape watoto wako, maana nimeweka siri.
Sawa sawa.
Yaani kama unajiuliza imekuwaje kuwaje mimi nikafika hapa nilipofika.
Yeah, kuna siri humo ndani.
Siri nimeziweka katika kitabu hiki.
Sawa sawa.
Ni vitu ambavyo nimevijaribu katika maisha yangu vikanisaidia.
Sawa sawa.
Onjeni muone.
Bila shaka ukisoma hichi kitabu utajifunza vitu vingi sana kwa maki na uketo.
Ndio. Vingi sana. Vingi sana.
Nimesema sawa hapo?
Umesema sahihi kabisa. Kwa maki na uketo. Na pia ukisoma kitabu hiki, saa ile utaanza kuzungumza, utazungumza kama alivyosema ndugu yangu kwa maki na uketo, utazungumza kwa jahara, utazungumza kwa muala, utazungumza kwa kiada, utatondoa utondozi na kusema kwa fusuli.
Uketo.
Na kukaribisha usome kitabu hiki. Ingawa wewe sio mlumbi wa walumbi, lakini utalumba. Ingawa si balagha wa mabalagha, lakini utabalaghisha. Karibu uwe mbuji wa kusema. Unasema Jo nazungumza kitu gani? Wabadu wakatabahu fakir. Langu jina ni JORAM NKUMBI, na yuka huku nikiweseka kwa turuhani. Naam.
Sawa, nilikuwa na mbuji, mbuji la Kiswahili Joram.
Hujakosea. Nawe pia ni mbuji wewe.
Nashukuru sana bwana.
Shukrani bwana.
Bwana ndugu yetu alikuwa na makubwa ambayo nimemkaribisha hapa, yuko na tuzo mbili ameziwakilisha, lakini pia safari yake ya kule Canada kusherekea siku ya Kiswahili.
Ndio. Asante sana. Ndio. Ndio.
Ametueleza pia pale Vancouver ni kwa jinsi gani pengine watu wanazungumza Kiswahili, na ametoa ushauri kwa wazazi na watu mbalimbali kuwapa nafasi hata watoto kukipenda Kiswahili. Ndugu yangu, karibu sana hapa nyumbani.
Ndio. Nashukuru sana. Asante sana.
Muda wote ukiwa na jambo lako, karibu sana tuzungumze.
Ndio. Nilikuja hapa miaka miwili iliyopita, tarudi tena.
Karibu sana bwana, karibu sana.
Asante sana bwana.
Sawa, mimi ni Esco na nitume salamu kwa Rayvanny. Tuzo yako imefika na hongera pia kupitia nyimbo zako, umekuwa ni mbuji wa kusambaza Kiswahili kupitia nyimbo zako. Kwa hiyo hongera kubwa sana kwako.
Kwa hisani ya Swahili Vision International Association, yani SVIA kutoka Canada, hasa ndugu yetu Amani Bagenda.
Yes, tuwapongeze pia Sivia. Yeah, kabisa. Sivia wanafanya kazi kubwa sana. Ndio wao walimuita Joram kwenda kule Canada kusherehekea siku ya Kiswahili pale Vancouver.
Naam.
Kwa hiyo Sivia pia kupitia Amani, hongereni sana kwa kazi ambayo mnaifanya, na tunasema njia ni nzuri. Amesema Joram hapa mizizi tayari imeanza kutengenezwa, so kilichobaki ni kumwagilia maji.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.